Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, tayari tumeshakaa na rafiki yangu Lightness, tunakwenda kuanza kuzungumza mawili matatu hapa. Nadhani mmemwona outfit yake amependeza na nini, lakini hicho mshauri nikamwambia hiyo nguo fupi, akasema kwamba mimi mshamba sijui vitu vizuri, yeye anaenda zake club. Lightness, mambo vipi?
Nakusikia.
Mbona hivyo?
Ah. Bwana na safari zangu.
Sasa safari zako kweli, lakini si tuliongea leo mimi nakuja.
Umechelewa.
Lightness, wewe si unaniambia nisio nakuja mchana watu macho na nini kila kitu upendi.
Nimekwambia saa 12. Sijui umeelewa saa 12, saa 12 jioni jioni. Jioni jioni saa 1, saa 2 nakuwa tushamaliza. Ah, ngoja saa hizi mimi na safari zangu wewe vipi?
Sasa basi sawa, tusameheane kwa hilo. Yaani inabidi tu mambo mengine yapite, tuendelee kuongea.
Bwana.
Wewe kwani leo hii unaenda kitambaa cheupe unarudi saa ngapi?
Naenda wapi? Sijui yani.
Kama saa hii tu saa 6 hii kasoro unaenda kitambaa cheupe.
Yaani kuna nimepigiwa simu nimeambiwa pati ishaanza. Sijui umeelewa, una mimi nakosa mambo mazuri. Ah.
Basi mimi nitakupeleka chuma si hapa ndakusogeza kule.
Haijalishi. Yaani haijalishi kunipeleka nini ni kwamba kule nakosa udambu udambu.
Sasa saa hizi ulipo hapa hata hiyo bodaboda tu ya kupita ikubebe haipo. Na uhakika hadi sasa hivi ungekuwa bado unasubiria bodaboda.
Na request.
Na mambo ya kurequest huku zinakuja hadi huku.
Yeah. Haikuhusu. Mimi si mtu mkubwa. Yeah.
Wewe kweli mtu mkubwa. Vipi lakini mambo yanasemaje?
Safi tu.
Uko poa kabisa.
Ndio.
Umependeza, kucha umepaka rangi nzuri sana. Za miguuni umependeza.
Asante.
Ehe, za mikononi niligeuza logo. Za mikononi pia umependeza, waonyeshe watu basi.
Nionyeshe nini bwana sitaki.
Waonyeshe bwana.
Sasa nionyeshe kwenye kuta wala rangi hazijui.
Rangi wanazijua lakini kupendeza sinajua ni tofauti tofauti.
Mm.
Eh? Sema una hasira leo hii. Sasa hiyo furaha ambayo unaenda kuipata huko kweli kutakuwa kuna amani kweli?
Kuna amani ndio. Ndio maana sikutaka kuongea ndani ya gari. Yaani sitaki kuongea na wewe. Kwa sasa hivi unanichelewesha, muda unaenda.
Sawa basi, mimi nimekuja hapa kutokana na watu ambao waliongea. Nadhani unakumbuka mimi nilifanya interview na wewe. Si ndio? Hii ya mwisho majuzi juzi hapa tulivyofanya, watu wengi wamesema wanakuona unaendelea vizuri, kuna uwezekano wa kubadilika na ukawa binti mzuri tu. Kwa upande wako unawaambiaje waliokuambia hivyo?
Yaani mimi nawaambia sana, sijui nawaambia nawashukuru. Asante sana kwa dua zao. Mimi sasa hivi naanza kubadilika kwa sababu zile comment zao nikakalishwa na watu, nikaambiwa si unajua watu sijui hivi wanakukomentia hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo siku wabadilike. Ya nashukuru Mungu nabadilika kidogo, naanza kubadilika kidogo. Mm.
So tutegemee taratibu taratibu utaendelea kubadilika.
Eh, kwa wewe ni wewe yani nakwambia yani mpaka hapa nishaanza kubadilika. Yeah.
Hem, tupe tofauti wa zamani na sasa hivi.
Uko nkuti nimevaa hivi.
Unakuwa unavaaje?
Yaani huyu kanikuta nimevaa hivi maisha. Mm.
Uvaaji wako unakuwaje?
Si kiumeume, yani watu sasa wanaanza kunishangaa. Hapo wenyewe kama ninavyoenda hapo kwa unaweza watu watashangaa sana. Si unajua? Yeah.
Sawa, kuna baadhi ya watu wameweka comment kwenye habari yako ambayo tuliifanya kama siku mbili tatu zilizopita.
Mhm.
Ndio. Cha kwanza wamekupongeza kama ambavyo umepokea hapa. Ndio.
Mhm.
Lakini cha pili kuna watu wanakuambia kuna ulazima gani wa wewe kutukuza ujinga hususan kwenye kusema wewe mtukutu, sijui mtu atakayetaka kukuoa ajipange na kila kitu. Kuna ulazima gani wa kutukuza hiyo hali?
Mm. Hata sijui nikwambie, kuna unanichelewesha bwana.
Kuna mtu mmoja anakuambia unachanganya usela na utoto. Ni kweli wewe una usela lakini pia unachanganya na utoto?
Anasema hivyo naye nani?
Si mtu tu ale comment hapa anasema unachanganya usela na utoto.
Ah, mimi sijui, anajua yeye. Afu yeye muulize yeye, usiniulize mimi. Mm.
Lakini kwa upande wako unaamini kile unachokifanya kwa sasa ni kama dhambi, haimpendezi Mwenyezi Mungu?
Ndio maana nakwambia, afu na wewe unaona usinichanganye. Utaona kuna unadondosha mic wako sasa hivi. Nimekwambia hivi, ndio maana sasa hivi naanza kubadilika, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Si unaelewa?
Kwa nini tukiwa tunakushauri kama unachukia hivi wakati wewe mwenyewe pia unapenda kubadilika na unapenda watu wema wanakutakia wema?
Wewe unanichanganya bwana.
Kwa hiyo inatakiwa mimi nakuja tu katika hali gani? Nisio nakushauri, nisio nakwambia kitu chochote?
Yaani ndio maana nakwambia, si unajua? Na nakwambia hivi kwamba kama kunishauri umenishauri sana.
Na mimi labda tu nikwambie, mimi tuseme sijui kama kushauri wewe labda ndo kuposia, naelewa sijui nini. Yaani nakuwa uongo. Yaani mimi kitu yani kinachonifanya nianze kubadilika au nianze kuona na kwamba nilipo sipo, yani ni pabaya, ni comments za watu.
Okay.
Umeelewa? Comments za watu vile watu wanavyosema sijui mtoto mdogo naomba ubadilike, sijui vile wanavyoniambia kwa Mungu Allah ambadilishe sijui na nini. Yeah, na mimi ndo naanza kubadilika kidogo kidogo. Namshukuru Mungu, inshallah Mungu atanijalia nitabadilika. Sio mwema.
Sawa. Unasema ulikuwaga uvae hizi nguo kabisa. Ulikuwa unavaa nguo za design gani? Kwa sababu unasema ulikuwa uvae nguo kama za hivi, za ufupi fupi kama hizi, afu za kike sana sana. Ulikuwa unavaa nguo gani?
Mimi nguo za kiume. Yaani sasa kwenda kwenye kabati langu sasa hivi ukute nguo ya kike.
Okay.
Yeah. Yaani hizo nguo nimenunua tu juzi juzi.
Hizo nguo za kiume ndo maana yake mpaka sasa hivi bado unazivaa?
Zipo ndo bado sasa mpaka nianze kununua nguo za kike. Labda ndo nitaanza kuziacha.
Okay.
Sasa ukisema nianze kuvaa nguo za kike navaa nini wakati nguo za kike sina?
So maana yake hizi ambazo tunakuona nazo ni nguo ambazo unazinunua sasa hivi.
Yaani nimeanza kuzinunua juzi juzi.
Kwa haraka haraka begi lako ama kabati lako liweza kuwa likawa na nguo za kike kama ngapi hivi kwa haraka haraka?
Sasa ni zinafika hata tatu.
Tatu, tano.
Kweli?
Kwa zote za kiume.
Zote ni za kiume.
Kwa nini ulikuwa na hobi? Yaani kwa nini ulichagua maisha ya kuvaa nguo za kiume?
Unaanza kurudisha nyuma sasa, wewe unanichanganya.
Si tufahamu.
Tulishaongea, ufahamu mimi wakati tunaongea kila siku, wewe unajisaulisha au nini?
Siku zile tukuliongelea kwa ukubwa, tuliongea juu kwa juu tu.
Kwa kuwa mimi sasa hivi nina safari zangu, si unajua?
Sawa, unaondoka. Yaani unaondoka sasa hivi hapo unaondoka. Ila tu nataka nifahamu. Yaani kwa nini ulikuwa unavaa nguo za kiume?
Hivi nishakwambia mimi nilikuwa nakaa na masela. Si umeelewa? Sasa usiniambie mimi nakaa na masela naweza nikavaa hivi?
Hapana.
Hivi nivaa hivi nikae na wao ni kweli?
Haiwezekani.
Yeah.
So manake ulisema ni wewe ulikuwa tomboy. Unajua maana ya neno tomboy?
Ukijua wewe inatosha.
Tuongee vizuri tu kama unafahamu tufahamu.
Vizuri vipi? Yaani kwa mimi naongea kitu ambacho sikijui ama?
Sawa, mimi ninavyofahamu tomboy ni mwanamke mwenye tabia za kiume.
Jibu unalo.
So manake wewe ulikuwa na tabia za kiume.
Ndio, mbona mnakurudia maneno maneno kaka? Unajua leo niko kishari, si unajua? Yaani niko hivyo unanionaje? Leo niko kivingine kabisa.
Mbona ufanani na hizo shari, umependeza vizuri, umekaa vizuri hapo.
Ndio nakwambiaje, kama umeona leo nimebadilika, nimevaa, nimependeza, basi na leo ndo yaani na nilivyobadilika, yaani nipo na hasira. Yaani nilivyobadilika na mambo yanabadilika hivyo hivyo. Si unajua? Ehe.
So manake wakati tuongee tu kawaida, kwa sababu mimi naamini kuna watu watajifunza na kuna watu watatamani kutokuwa na tabia kama hizo za kwako za mwanzo, na naamini mpaka sasa hivi umeziacha ama bado unaendelea nazo hizo mambo za kitomboy?
Nimepunguza.
Sasa hivi umepunguza.
Yeah.
Sawa, lakini unajutia kwa namna yoyote hayo maisha? Usinichambe lakini.
Sasa nisikuchambe.
Nauliza, unajutia kwa namna yoyote hayo maisha uliyoishi ya kitomboy?
Yaani kujuta vipi?
Kwa sababu wewe kwani hauoni kama hilo ni kosa?
Kosa ni nini yani?
Yaani kwa nini uwe na tabia za kiume unavaa?
Ndio maana mimi nakwambiaje, nina sasa hivi ninaacha napunguza kwa sababu watu wananishauri. Si umeelewa? Watu wananishauri, wananiambia oh, sijui acha, sijui bado mtoto mdogo. Na mimi nimekaa nimefikiria. Nikasema kweli hivi mtu ambaye anajua mtu akujui. Si umeelewa? Akujui umjui. Kama hizo kutoka mtandaoni. Anakutoa ushauri unajua bado anafanyaje? Hataki upotee. Kwa hiyo mimi comment hizo ndo zimenifanya nibadilike na nifike hapa.
Sasa mbona mimi ambaye hunijui tumekutana mtandaoni na mpaka sasa hivi tumekutana macho to macho, nikikushauri unataka unimind?
Tofautisha wewe afu nitofautishe na group la watu. Wewe ni nani?
Mimi si Zahiri.
Nani wewe yani?
Mimi ni Zahiri.
Au
Hao watu ambao umeona kupitia mtandaoni si ndio hao ambao wamekuona kupitia mimi?
hata sasa hata kama wewe ungeongea hata kama mwaka mzima. Tofautisha na sauti ya mmoja na sauti ya wengi.
Sasa mimi si niko pamoja na hilo kundi ambalo sasa hivi unalitoa. Kwa sababu mimi pamoja na hao ambao nakwambia ubadilike tuko letu moja.
Basi tukafikia mtu kila mtu nitampa maua kwa nafasi yake. Yeah.
Kuna watu wamesema kwamba kama itawezekana ukabadilika wako tayari hata kukuoa. Wamejitokeza wanaume wengi sana. Kuna mmoja pia nimeona aitwa Mohamed kama sikosei. Nilikuonyesha hiyo comment, yuko Uingereza. Anasema nataka kuoa kuchukua mkaishi, muende mkale maisha ya Uingereza.
Nataka nisikie comment yako.
Ni wao nakwambia kwa sababu unajua, kwa sababu nishaanza kubadilika. Na watu kama wanavyoona nishaanza kubadilika, si unajua? Kama ipo serious aje. So, kwa sababu kama tu aliandika tu mradi tu kufurahisha group, sio kufurahisha watu, kufurahisha umma. Sio, yani sawa. Ndio.
Kwa maana yake upo tayari kuolewa?
Ndio.
Au kwa sababu UK
Hamna.
itakuwa mimi kwenda Uingereza.
Hamna bwana.
Wewe si uko utaki, unasema hivi, ulisema 50 kweusi eh?
50 kweusi.
Siku zile usema ni mpaka kuolewa ni 50 kweusi. Ulikuwa unamaanisha nini na kwa nini leo hii imekuwa rahisi sana kwako?
Ndio maana nimekwambiaje? Yaani turudi pale pale, tuwashukuru tu watu. Yeah.
So watu ndio wamefanya kila kitu kuhakikisha wewe unaenda sawa. So kwa upande wako upo tayari kuolewa? Kwa mtu tu ambaye yuko serious na anakuhitaji wewe kiukweli.
Yaani mtu ambaye yupo serious, sio sijui hata sijui upo Uingereza, hata kama sio, yaani mtu yeyote kama kukiwa wapi. Sijui ambaye yupo serious, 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 serious. Hivyo.
Ndio upo tayari. Kwa sasa hivi nianza kupokea simu hapa za ndugu zangu wakitaka kufika kwenu niwafikishe.
Ndio.
Jamani, nimesikia huko anasema yupo tayari kuolewa. Sasa si umesema wewe ni mkorofi, ni mgomvi, yani mtu atakayetaka kuoa ajipange, itakuwaje sasa?
Yaani kama hapa nishaanza kubadilika, nitabadilika. Yeah.
Ulikuwa unakunywa pombe, unavuta mabangi, unavuta masigara na kila kitu. Hayo bado unatumia ama umeshaacha ama unatumia mara moja moja?
Mara moja moja.
Kwa hiyo kuacha umeshindwa kabisa.
Kadri siku zinavyoenda na ndio matokeo yatakavyozidi kuwa.
Kwa maana yake mdogo mdogo mambo yanabadilika. Sawa, mbona hujabeba zawadi? Huyo rafiki yako ndio kumpa zawadi gani? Ni party ya na hiyo birthday ya mwanamke mwanaume.
Sina kitu. Ya mwanamke.
Kwa hiyo ni kwenye gang yako, kwenye kundi lako la 32 au? Okay. Kila siku nikija huku sasa hivi sikuoni na wenzako. Au umeshaanza kupunguzana, umeshaanza kuona ushauri wa watu ni bora zaidi ukaanza kukataa makundi? Toka lini?
Muda kidogo kama wiki mbili zilizopita. Sasa hivi naongea lakini sio vile hela, sio sijui kila tunapoenda. Sijui tuko tuongozane wote. Hapana.
Okay. Taratibu na wakataa. Kwa hiyo sasa kama sasa hivi saa 6 unaenda kwenye jambo lako hilo, kurudi nyumbani saa ngapi?
Sijui saa 10, sijui saa 9.
Au unaenda kesho huko?
Ndio bwana, bwana anataka kwamba kiperfume chenyewe cha 2500 mpaka kichuje hapa.
Ati perfume cha 2500.
Ndio ukisikia mpaka kichuje hapa.
Tunaondoka sasa hivi lakini si unajua bado tunapiga piga story, nipe kama dakika 5 hivi. Si ndio? Wakati unatoka mama yako alikuona jinsi ulivyovaa? Kwa hiyo anapenda ulivyovaa hivi.
Sasa kwanza kashangaa mwenyewe. Sasa mimi leo umepata na nini? Kaambia hivyo. Hapa ndo nataka nipate pate hela, sije kunifanye mambo yangu, nikipata hela nianze kununua madela nivae.
Kwa nini kashangaa?
Ila nahisi nitachekesha watu, nitachekesha umma.
Kwa sababu watu hawajakuzoea ukiwa umevaa hivi. So mama yako pia hajazoea wewe kukuona ukiwa umevaa hivi kiana.
Hajazoea. Hajazoea.
So baada ya kukushangaa mwisho wa siku akasema ni vizuri, amefurahishwa wewe kuvaa hivi, ama comment yake ni ipi?
Kasema tu maajabu.
Sawa. Nataka nisome comment, baadhi ya comment ambazo watu wameongea, si ndio? Tuende tu haraka haraka, hamna shida. Si ndio? Ili tuone watu wana maoni gani. Wanasema kwamba hivi wewe utabadilika, ingawa hiyo wanaona kama ni uongeaji wako. Nataka tufahamu, toka umezaliwa sauti yako ndio hivyo hivyo?
Kikweli ndio sauti yangu. Sauti.
Hivyo hivyo ikiwa kavukavu hivyo?
Sauti ya Jaiva.
Toka umezaliwa kwa hivyo hivyo? Sio kama ni issues zimeletwa na masigara na mapombe na nini?
Yaani sauti yangu mimi ndio ilivyo. Tuseme tu na mambo ndio ikazidi kuongezeka, lakini ndo yani na sauti hiyo. Si unajua?
Okay. Kuna mtu mwingine anasema Zahir, si umuoe jamani, dini inaruhusu.
Mungu sio kweli we.
Kwamba mimi siwezi kukuoa.
Yaani hakuna kitu kama hicho.
Kwa sababu gani?
We, hapana.
Au upendi vibonge?
Na kweli.
No?
Na mimi kibonge hapana.
Yaani sio kibonge bana, yaani lakini wewe kwa wewe.
Mimi na shida gani sasa?
Astaki jamani.
Toa basi niambie tu nijijue.
Sitaki, nikwambie nini?
Yaani kwa nini mimi hautaki nikuoe? Mimi na wakati wamesema mimi mtu yeyote namtaka aje, kikubwa atakaye kupenda na kukujali.
Ni mtu yote lakini sio wewe.
Kwa nini mimi hunitaki?
Sikutaki tu, ni moyo hakutaki. Utaniforce vipi nikupende?
Nipe basi sababu, sijasema unipende.
Ana mimi sababu sina. Sasa sikupenda, sikutaki, sikuhitaji.
Kwa hiyo unanikataa mbele za watu.
Ah, usikie kabisa. Simtaki jamani huyu.
Wape basi sababu za kwa nini haunitaki. Maana comment hizi kila saa watu wananiambia zaidi muoe muoe muoe. Sasa ukisema unitaki afu utoi sababu utanifanya mimi nikalala leo mnyonge. Hem, niambie sababu gani wewe haunitaki? Ya kwanza mimi kibonge, ya pili? Ya pili.
Bwana mimi sijui lakini sitaki.
Sema tu. Unajisikiaje mtu akikuita kibaka?
Ananiambia mimi kibaka nani?
Nimeona comment hapo. Jibu.
Kibaka mimi? Yeye tufanye tu kankute vibaya. Naomba tu nimjibu hivi. Chochote atakachokuona yeye aongee, mwache tu aongee. Afu kankuta vibaya siwezi kumjibu mtu saizi. Na yani nina mambo kichwani mwake nitamjibu jibu ambao utakusiana heshima.
Okay. Kuna mtu mwingine anakuambia unatumia jina gani kwenye mitandao yako hususan TikTok?
TikTok natumia Laibaby. Afu Facebook natumia Lailati Habibu. Yeah.
Wewe unaitwa Lightness au Lailati?
Mimi nina dini mbili.
Wewe una dini mbili. Muislamu afu Mkristo.
Eh, babangu mimi Muislamu, mama yangu ni Mkristo. Kwa mama naitwa Lightness, kwa baba naitwa Lailati.
Lakini jina ambalo limepokewa na watu wengi ni lipi kati ya Lightness na Lailati?
Lightness ni hapa tu mtaani. Yaani tuseme ni wale watu ambao nimesoma nao ndio maana nita Lightness. Ila mimi Lailati, Lei, watu wanaita Lei, Lei ndio jina langu.
Mara mwisho tuliongea.
Nataka niondoke bwana.
Eh?
Nataka niondoke, unanikosha.
Unataka uondoke uende wapi?
Kwa nini unataka niende wapi?
Basi siendelee kusoma comment, sawa? Wakati unaondoka baba yako anafahamu pia kwamba umeondoka sasa hivi na unarudi asubuhi?
Anajua, nimemwambia.
Umemwambia wapi wakati unasema baba yako sometime anakesha onekana?
Na ni mama?
Baba yako
Aanze mso baba hayupo.
hayupo. Kaenda
Ana show huko wapi?
hivi?
Anasema
Ishatokea hata siku moja wewe umeenda kwenye jambo, si ndio? Alafu ukiwa haujui kama babako labda anaweza akawepo kule, ghafla ukamkuta.
Sijawahi.
Haujai hata siku moja. Na sehemu zote ambazo anakuaga babako huwa hauendi.
Yaani siendi ambapo akiwa siku yeye yupo. Kwa siendi.
Kwa sababu gani hasa yani kwa sababu gani hasa unakuwa hauendi?
Au babangu mimi mtata.
Kivipi?
Yaani akikukuta huko yaani utamuuliza vizuri.
So haijaitokea hata siku moja ukamwona babangu huyu anapiga show afu na yuko hapo anacheza?
Ah, sijawahi.
Wala hajawahi kushuhudia jinsi ambavyo unachezaga chura.
Ah ah. Unaona bwana. Mimi naondoka.
Sasa tunasema ukweli.
Ah.
Tulia basi. Mbona unanifanyia hivyo? Lai baby, Lai baby, si Lai baby. Mbona unanifanyia hivyo? Kwamba hauchezagi au?
Sijui nikuulize wewe.
Kwa hiyo baba yako ashakuziona hata zile video?
Video zipi?
Hizo tu za kucheza kawaida tu ile.
Awazione wapi kwani? Lakini mbona upo hivyo?
Haya bwana Lai baby, ngoja tuishie hapa. Mtazamaji, mimi naishia hapa. Huyu naona leo hii hataki kabisa kuongea na mimi, ni kama namforce tu, wakati mwenyewe nimempigia simu nikaongea naye akaniruhusu nije, na kwa kawaida yake anatokaga usiku. Nikasema usiku ndio muda mzuri wa kuweza kuongea naye na kila kitu kikae sawa, lakini nashangaa sasa hivi tena ananikataa, hataki kabisa kuongea na mimi, lakini hamna shida, nadhani kwa sababu ya hiyo shughuli ambayo yuko nayo, lakini ndio hivyo. Anasema anaendelea kubadilika, amependeza vizuri nguo zake na kila kitu, ingawa hicho kinguo ni kifupi kwa sisi Waislamu, hivyo maana yake umekaa uchi. So naamini taratibu ataendelea kubadilika na kila kitu kitakaa sawa. Nitaletea taarifa zake zaidi na zaidi na zaidi. Nataka nikuombe hapa mbele za watu, unaniruhusu kesho nije, alafu tutembeze tembeze sehemu zako ambazo nakuwepo, labda hapa ndo home, hapa ni vile na vile na vile, mbele za watu.
Sawa.
Nije mida gani?
Kama jioni jioni, sijui mchana hivi, kwenye saa 10, 9.
Utakuwepo?
Mm.
Si utakuwa umelala umechoka kukesha huko?
Hiyo sio kazi yako.
Ah, poa tajiri. Kuna mtu anasema uende basi ukaanze kujifunza kama ni kudensi au na masuala mengine, usikae tu huku ili kidogo akili yako na mawazo yako yatoke kwenye haya maisha ya huko.
Kwa sababu usikia ngombe mimi mwenyewe comments niliiona. Si umeelewa? Na nikaona comments sijui mwingine akasema sijui tumchangie, sijui aende kwenye chuo cha Bagamoyo, sijui cha kuigiza. Mimi kuigiza napenda. Na kuigiza naweza. Hivyo.
Tu test hapa kuigiza.
Kwa leo unachelewa afu wewe unaribia siku.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Nini?
Lazima uniheshimu. Mimi ni mume wako. Hautakiwi kuondoka kwenda popote.
Naenda.
Hautakiwi kuondoka.
Naenda.
Kama umejioa ondoka tuone.
Naenda afu tuone utanifanya nini?
Ndio nakwambia hivi, kama umejioa ondoka kwenye hii nyumba.
Naenda.
Unaenda eh?
Ndio.
Sasa ukiondoka talaka zako zitakufuata huko huko kwenye simu. Nakupa talaka hizo, talaka tatu.
Talaka tatu. Hivi unaonaje ukiongeza 7 ziwe 10 nisigeuke hata nyuma? Hata nisirudi.
Kana hatari yaka katoto. Eti ongeza 7 ziwe 10.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.